Nimekaa katika wizara hii kwa miaka 5, nimekaa na nyinyi, yako mazuri ambayo nimekufanyieni, lakini yako mabaya ambayo pia kama binadamu inawezekana nimekufanyieni, aidha kwa kujua ama kwa kuto kujua. Kwa fursa hii nikiwa ni binadamu na unaambiwa binadamu aliye au mwenye imani basi ni yule mwenye kujua makosa yake na akaomba radhi. Kuomba radhi si udhaifu, kuomba radhi si udhalili, kuomba radhi si ujinga. Kwa hivyo pale popote ambapo kwa mtendaji wangu yoyote au mfanyakazi wangu yoyote nimemkosa, naomba anisamehe. Lakini na mimi hamjanikosa, tumeishi kwa vizuri, tumekaa kwa wema. Naombeni wema huu uendelee, kwani mwenyekiti wangu mstaafu wa Umoja wa Vijana alisema, pendaneni, shirikianeni, semeaneni mema, hakuna atakayejua msaada mwenzake kesho. Kuna leo ambayo tuko nayo hii, lakini kuna kesho ambayo Mungu pekee ndo anaijua. Kwa hivyo tukikaa kwa kusameheana, tukiondokeana hapa kwa furaha na vizuri, tutakwenda kushirikiana au kusaidiana katika maisha yale ya mbele ambayo Mwenyezi Mungu zaidi ndo anajua. Kipekee kabisa namshukuru au nawashukuru mawaziri wenzangu wote ambao tulifanya nao kazi kwa karibu sana, akiwemo dada yangu mpenzi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Namshukuru sana Mheshimiwa Riziki, amekuwa ni mentor wangu. Nikiwa naingia Umoja wa Vijana, wao ndio wa baraza ambao walikuwa wanatoka, wamestaafu wao, tukaingia sisi, nikiwa kama makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Lakini Mheshimiwa Riziki pamoja na cheo changu cha makamu mwenyekiti hakuacha kukaa na mimi, kunifunza, kunielekeza, kunionyesha njia. Na nataka niseme miongoni mwa watu waliochangia mimi kujulikana kama Tabia, mimi kupata waziri, ni dada yangu Riziki Pembe Juma. Nakushukuru sana. Kuna picha yetu moja tukiwa kwenye kampeni za Dr. Hussein Ali Mwinyi, tulikuwa tunaongea tunagonga mikono hivi, watu, ile picha iliruka sana, akasema basi sijui anasema nani bana. Kwa kweli ni zaidi ya dada kwangu Mheshimiwa Riziki, nakushukuru. Na pia kwenye hili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwanza kwa uteuzi ambao ameufanya wa mawaziri wote na naibu mawaziri, lakini niki declare interest kwa wizara hii kuwaleta nyinyi wawili, mimi niseme nimefurahishwa sana na nampongeza sana rais wetu. Naamini kila waziri aliyewekwa kwenye nafasi yake, Mheshimiwa Rais ameangalia, amepima na ameona nani anaweza kufiti wapi, kwa sababu serikali inakuwa kama timu ya mpira, si ndivyo? Kwa hivyo katika kupanga ile timu, Mheshimiwa Rais ameangalia vigezo, ameangalia uwezo, uzoefu na vitu vingi, lakini kukuleta wewe katika wizara yetu hii, kwa kweli tunamshukuru na tunapongeza, amekuwa na jicho kubwa la mbali kukuleta Mheshimiwa Riziki. Mimi naomba nitoe kama wito fulani hivi kwamba watendaji, dada yetu Riziki tunamfahamu, tunamuelewa, tunamuona, tunamjua. Nataka nikutoeni hofu. Riziki yule yule mnayemsikia na kumuona kwenye vyombo ndio Riziki huyu huyu aliyosimama hapa. Huyu Riziki hajabadilika na hatobadilika. Mpeni ushirikiano, fanyeni naye kazi. Na Mheshimiwa Riziki, nikwambie tu kwamba mimi nilikuwa na timu nzuri sana sana sana, alhamdulillah. Na naamini mpaka Mheshimiwa Rais kuniamini kwa kipindi cha miaka 5 ni kwa sababu ya timu ambayo niko nayo katika wizara hii au ambayo nilikuwa nayo katika wizara hii. Kwa hivyo nakuombeni, Waswahili wanasema msije mkageuka mumunye mkaharibikia ukubwani. Ile spirit na motive ambayo tulikuwa nayo wakati ule muionyeshe kwa Mheshimiwa Riziki, mumpe nguvu, mumpe ari na mori. Lakini tunaye Mheshimiwa Naibu Waziri wetu, utaratibu kule barazani, maswali na majibu, yeye ndo atakayekuwa mas'uli zaidi. Mheshimiwa Riziki atakuwa na kazi ya nati pata hapo bibi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gulam nyote mnamjua alivyokuwa Wizara ya Elimu, alivyokuwa anajibu maswali yake kwa weledi na umakini, mpaka watu walikuwa wanampongeza na walikuwa wanamuelewa.
Ningetamani kumuona Gulam, naibu waziri wa elimu alokuwa, awe yule yule Gulam wa wizara yetu hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Saidieni Mheshimiwa naibu waziri wetu, saidieni Mheshimiwa waziri wetu. Mkifanya hayo, manake mnamsaidia rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.